Ile vest bulletproof nikavaa, nikaichomekea vizuri tu, nikachukua Big Mac yangu nikafunga mikanda yangu nikajirodi.
Mm. Mm.
Nikachukua na koti langu moja, napenda sana kulivaa hilo koti.
Mm.
Kwa nikatoka. Natoka nje kwenye nyumba pale. Kumbe mke wa Mr. Lee Maimuna yuko dirishani ananiangalia mimi sitting room.
Single.
Alivyoniona nilivyokuwa nimevaa akaniangalia. Alafu mara yani nataka kumaliza ile nyumba niondoke nimalizie, nasikia kateremsha dirisha ile kwa nguvu ile dirisha ile. Maana madirisha yao ya kuteremsha hivi.
Mm. Mm.
Nasikia ile dirisha limeteremka kwa nguvu. Ikabidi niangalie, akaniambia come Abdul, come. Nikasema Maimuna ameshaniona au vipi? Basi nikageuza nikarudi tata mpaka pale. Ananiambia Abdul, why you are so serious? Nikamuuliza Aunt Maimuna, what you say? Pardon? Ananiambia why Abdul you are so serious this morning today? Nikamwambia I'm not serious. Ananiambia no Abdul, you are very serious. Why, where are you going? Nikamwambia we going to the funeral. You going to the funeral? You are serious like that, Abdul? Nikamwambia okay, you can go. Basi bro, nikagetoka tena kwenye mbele pale kwenye garden, nikawa natembea.
Mm.
Nikasema oh, Maimuna kajuaje mimi niko so serious au kaniona vipi? Mimi mbona najiona niko kawaida tu yeye kaniona vipi?
Kawaida tu.
Basi Babu Seif sikufichi vile nilivyoondoka kupita ule mtaa nyuma, basi nikawa nanyoosha eti nanyoosha, naona labda sura yangu kama vile nimeikunja, nikawa nanyoosha.
Uso. Uikunja.
Nikasema hii serious iko vipi? Basi huyo nikaingia barabara ya lami, nikawa natembea.
Okay.
Natembea, kuna sehemu kuna kijihalmashauri fulani hichi. Hawa watu wazima wa pension, maana huwa nawakuta sana hapo wanachukua hela kwenye halmashauri.
Mm.
Basi huyo nikawa nakuja, kuna haja zangu pale. Nasema leo nitawakuta nini hawa watu hapa halmashauri Jumamosi, na wakiwepo wao tu ujue kuna polisi. Napaona pako patupu, pakimya. Basi nikapita huyo na miguu. Naenda saa 2:30 hiyo. Kweli nikachanganya, nikachanganya, nikaona mimi sende na njia ya barabara.
Barabarani.
Ngoja niingie hapa hiyo naita Sara Estate, Sara Estate nipite ndani kwa ndani nitoke Mining Begi.
Mm.
Hizo njia zote nishapita kwa miguu Babu Seif.
Mm.
Kweli nikaingia kichochoroni.
Mm.
Ta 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 mpaka kuna njia moja hiyo sasa, hiyo njia inatembea kando kando ya mfereji mkubwa.
Mm.
Na bonge la mfereji linachukua maji ya mvua katika hizo nyumba zote huko.
Mm.
Hilo mfereji Babu Seif, ndani ya hilo mfereji kunatembea gari ujue.
Mm.
Unatembea gari na katapira. Na ina sehemu yake ya kuingia. Basi kukando ndo unapita katika hizo njia. Na njia hizo Babu Seif zina wakabaji ile mbaya. Kwa sababu yani wakatiza mitaa kwa kupitia kule nyuma kwa nyuma ya mfereji. Sasa hiyo ndo njia za kupita wauni, wezi nini, ndo njia za kupita na vitu vya wizi nini, wakenda zao kwao Mining Bag ndo wanapita shortcut.
Njia zao shortcut ya.
Basi nikapita ile shortcut, chwa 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 chwa. Pita ile shortcut, nimegasiri, oh, nimekaza buti ile mbaya yani, hiyo nakaza propera hiyo naita.
Mm.
Basi nakutana na watu, awe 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 rasta awe. Salute bro, salute. Ya, nimeachana nao. Lazima wakalad Babu Seif wakikwambia we, lazima umwambie we.
Mm.
Salute bro, wewe na salute bro. Usipojibu tu wanajiuliza huyu nani, kwa nini tumemsalimia hajaji?
Hajajibu.
Wanaweza wakageuka ujue. Yaani ikawa hiyo ndio imeshakuwa sababu ya kukufuatia wewe.
Kwa kuteka, kwa kukaba.
Kwa nini sisi tumekusalimia wewe umetunyamazia? We nani? Sisi ni hivi ni hivi ni hivi. Hapo ndo zinaanza namba sasa.
Mm.
Si namba yetu hii, wewe nani? Kwa nini tukusalimie wewe usitusalimie?
Kweli unapishana nao upande ule wa mfereji, naona wanavyopita, wanatokea mitaa mingine upande huu, mpaka nikatokea kuna msikiti mmoja wa Mining Bag. Sasa ule mtaa kina Bunju mimi nikawa si kwa nilivyotokea nikawa siujui, kwa sababu sikutokea kwa Tambo Square, nimeutokea kwa ndani ya Mining Bag. Nikawa nautafuta sasa ule mtaa, alafu jina lake pia siujui, lakini nikasema kuna msikiti nikiuona tu huo mtaa nitakuwa nimeupata. Kweli Babu Sefu, mpaka nafika mitaa ile saa hizo imeshakuwa saa 3. Saa 3 ile kama na kitu Babu Sefu.
Mm.
Na nakasio mkononi. Imeshakuwa saa 3 ile. Basi nikautafuta ule msikiti nikaupata. Ndio nimeupata tu ule msikiti. Nikasema mtando huu hapa. Babu Sefu ile na uanza tu ule mtaa. Polisi kama uchafu Babu Sefu.
Mhm.
Yani ile na uanza ule mtaa tu polisi wako hivi. Yani mimi sasa niko huku upande wa msikitini nataka niruke niingie katika ule mtaa ule. Ilibidi mwenyewe nikastop. Naona watu wote wanaangalia ku. Na kutoka hapo sasa katika huo mtaa unapoanza kona, yani nyumba ya kina Bunju wanayofanyia kazi ni kama nyumba ya 8. Sasa nawasikia wenyewe makaladi wasema, we my bro, all night man this street was fighting. Until the morning we going, we pray and the mosque people fighting gun all the night from since anaongea kuanzia saa 6 usiku.
Ngoma zinalia.
Wanaliziana tu bunduki mpaka alfajiri. Yani zikitulia kidogo utasikia zalia huko pa, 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 pa. Yani wanafukuzana, hao wakifukuzwa huku na hao wakija geuka wanafukuza kule. Nikasema ngoja niende zangu Tambo Square. Mimi nikavuka chap chap highway nikaenda Tambo Square. Nikavuka reli nikaingia Guguletu. Nikaenda eneo 11, nenda na namgongea mama, naamka, Kolani. Utini mda kwetu? Nikamwambia nikaona mama. Right wewe na ni right mama yangu. Mama uguli wewe na handi guli mdanangu ma. Yukona ngapa ubunjwa? Naambia ubunjwa geko ngapa ma. Hapo mele na hapa yesterday Friday ma. Akabuye mpaka today Saturday ma. Yani kandoka jana Ijumaa hajarudi mpaka ile leo asubuhi.
Mm.
Basi naambia pale pale nilienda kwenye coach la Bunju ule. Nikaenda kuangalia ndani ya ile coach nakuta hakuna bunduki, najua sehemu anayoweka. Basi mimi nikatoa ile bunduki nilionayo nikaingiza ndani ya kochi. Nikaingiza ndani ya kochi nikaificha mle ndani ya kochi. Nikasema sasa mimi naenda kule kule mtaani. Nikajua sijekuwa ndugu yangu ndo kadondoshwa au ikawa vipi. Kweli unaambiwa tata, sasa muda nilokuja huku mpaka nageuza narudi kule. Nakuta polisi wamebaki mmoja mmoja, gari zile za polisi, sio vile vikosi kamili vyenyewe vile. Manake kuna gari likija mtaani hilo Babu Sefu watu wote wanaliogopa, wabongo wenyewe wanaliita popo bawa hilo. Likiamua linaweza likakaa mtaani hata siku 5, hawashuki kwenda wapi wala wapi. Umo umo wanakula, umo umo wanakwenda kwa wanakwenda zao, wanazunguka, wanarudi umo umo limekaa. Na ukikuta hivi gari vidogo vidogo hivi vi Toyota vi pick up hivi vilojengwa tunaviita nini vitenga. Vile polisi wawili mwanamke na wanaume ndio vilivyobaki mtaani mule sasa vyatembea. Basi mimi nikapita hivi vya msikitini nikaingia ule mtaa. Basi ule mtaa ninapokwenda nikaenda hivi nakuta damu. Tembea mpaka nafikia ile nyumba ya kina Bunju. Yaani nishakuta damu karibia sehemu 5 au 10 Babu Sefu.
Mm.
Kweli nikaenda nikagonga pale kaka. Nasikia VJ anapiga kelele huko. Nikamwambia Bongo man, ya Bongo man. Nikamwambia ya Bunju open your brothers. Yaani anaambiwa Bunju open your brothers, naona mtu tayari kishapanda juu ya bati la banda la uani anaangalia nje.
Mm. Nje.
Kweli anaangalia nje ananiona mimi, anaambia nje fungulie, nafunguliwa. Naingia Ndani mlango unafungwa. Vipi Bunju? Anaambia da, Mani Kadiole, tokea Ijumaa, usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, yani hapa mtaani zimepigwa ile mbaya. Young America na HLK zimepigwa ile mbaya hapa mtaani, Mani Kadiole.
Mm. Nani Kayole.
Nikamwambia mimi nimekuja asubuhi hapa nimekuta polisi hivi kama nini. Anaambia umekuja asubuhi? Anaambia polisi kama takataka. Unaambia ile yote watu kila mtu alikuwa yuko ndani kwao. Walodondoka wameondoka na polisi, na polisi sasa hivi tuna wasiwasi polisi watarudi tena. Anaambiaje? Anaambia mimi nimekufuata ile ahadi yetu. Anaambia ni ile ahadi yetu. Anaambia twenzetu Mani Kadiole. Akaingia zake ndani huko akawaaga washikaji zake, akatokea yule mshikaji yule ndugu yetu wa kibongo yule. Vipi Mani Kadiole? Nikamwambia poa ndugu yangu, shwari shwari. Bwana mtaani kwetu ndo kama hivyo unavyoona bwana. Mpaka kwenye mataarifa habari huko utasikia na utaona sio. Da. Nikamwambia ndugu zangu mbona nakaa kwenye mitaa kama hivi? Anambia atafanyaje na ndo tushazaa humu Mani Kadiole.
Mm.
Bunju vipi utachukua bunduki yako? Anambia wewe nipe babu nipe. Bunju apewa bunduki yake anajilodi, namuona pale pale anapewa na shilingi 5,000. Anambia Mani Kadiole twenzetu, kachukua koti lake kalifunga, kalinyongorota koti ile. Kuna kile kide cha kichwa kile ndio katia bunduki mule kwenye kide cha kichwa kile.
Mm.
Koti sio ala kujifunika hivi, katia bunduki mle alafu kalinyonga ile koti na kavuta kile kide cha kichwa akizuia akakishika mkononi.
Mm.
Akanipa mimi, Mani Kadiole shika wewe mavumba yako.
Mm.
Nilimwangalia ndugu yangu nikamwambia mavumba yangu, akaniambia mavumba yako. Basi nikachukua ile kofia au tukatoka. Nenda vitenga vya pita miu vienda zake miu, mpaka tuwavuka barabara tunakwenda Josta upande wetu wa Tambo Square.
Mm. Mm.
Ndo Bunju anambia da, Mani Kadiole jana usiku sio mchezo mtaani kwetu.
Mm.
Mimi mwenyewe nimetoka mara mbili na ndugu zangu kupeleka na mbio na watu machizi.
Mm. Aha.
Da! Ambia Mani Bunju, mtaa kama ule mimi sikai ndugu yangu, mimi sikai mtaa kama ule. Mimi nataka nikae mtaa wenye utulivu. Anaambia Mani Kadiole, acha litakalokuwa wacha liwe, lakini ndio ishakuwa ndo mtaani kwetu, tutafanya nini? Anaambia nitakavyokuwa ndivyo ni mtaani kwetu, nitafanya nini sasa Mani Kadiole?
Mm.
Ndiko kwenye ndugu zangu na ndo nimeshakuwa na washikaji zangu ndo wako huku. Kaambia poa. Ambia twenzetu Mani Kadiole, nitakwenda kuonyesha huko home. Akaambia poa ndugu yangu. Basi tukavuka zetu Tambo Square, nikaingia kwenye tobo letu la reli, tukatokea gugu letu. Hao ni wa 11 yetu, tukaenda kitaani huko.
Mm.
Tukaingia ndani. Kuingia ndani tu Babu Sefu kitu cha kwanza akafungua ile koti, ananionyesha kwenye mkono, unaona Mani Kadiole?
Mm.
Yaani ile koti lilivyokuwa kubwa Babu Sefu hapa kwenye mkono hapa limetobolewa na risasi mbili.
Mm.
Zimepita kwenye paji la kwapa. Anambia Mani Kadiole, mimi nilikuwa yani sijawahi kuona yani ile piga nikupiga ya bunduki, ndo nimeiona jana usiku.
Mm. Mm.
Siangalia koti lilivyotoboka kweli, ile koti tumeliweka hivi Babu Sefu lina tundu mbili, anaambia hizi tundu hizi risasi zimepita. Nikamwambia sasa Bunju, kama ungekuwa umedondoka au ingekuwaje? Anambia itakuwa ndo nimedondoka, sio nitafanyaje? Kama nimedondoka itakuwa nimedondoka, sio.
Mm.
Nikamwambia haya ndugu yangu. Au unasemaje? Naambia tufanye tuchangamke tunzetu kwa Wardas.
Mm.
Naambia bwana ni Kadiole, hebu chukua hii 100, nenda dukani hapo kanue vitu tutoe cha chai bwana. Mimi naandaa nini tutoe cha chai hapo. Basi akanipa 100 ile, nikaenda dukani, nikaenda nikachukua mkate, maziwa na Blue Band, nikarudi dakika ile ile. Natoka dukani narudi.
Mm.
Mtaa ule niloenda dukani Babu Sefu, watu tena nao wanapigana risasi, si tuko zetu ndani gugu letu.
Mm. Mko ndani.
Na ndivyo kama ilivyo gugu letu. Mining begi zikipigwa risasi kule wakipigana, basi gugu letu kunako makundi ya magangster nao wanapigana. Narudi ndani tunasikia zinalia risasi nje. Mama anambia, hey,